Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA imeshiriki kongamano la 16 la Ununuzi wa Umma la Afrika Mashariki lililofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa AICC jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 12 Septemba 2024. Kongamano hili limekutanisha wadau wa sekta ya ununuzi wa umma kutoka nchi wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo mwenyeji Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Somalia, ambapo walipata fursa ya kujadili na kubadilishana uzoefu katika sekta ya ununuzi wa umma katika ukanda huu. Mgeni rasmi kwenye ufunguzi alikuwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko aliyemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya Jumatatu tarehe 9 Septemba 2024 katika ukumbi wa kimataifa wa AICC jijini Arusha. GPSA ilipokea tuzo ya udhamini kuwezesha kongamano hili muhimu lililokutanisha nchi 8 wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutoa elimu kuhusu huduma zake, kujadiliana fursa mbalimbali ikiwemo huduma ya ugomboaji na uondoshaji mizigo pamoja na mpango wake wa uanzishwaji wa huduma ya gesi asilia CNG kwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Uanzishwaji wa huduma ya gesi asilia CNG kwa ajili ya vyombo vya moto ikiwemo magari na mitambo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa serikali ya awamu ya 6 ya matumizi ya nishati safi ili kupunguza uchafuzi wa mazingira. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kufunga rasmi kongamano la 16 la ununuzi wa umma.
Baada ya kuyasema haya, napenda kutamka kuwa jukwaa la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki limefungwa rasmi. Asanteni sana.
GPSA, ununuzi unaozingatia thamani halisi ya fedha.